Chochote cha kike ni katika fi da, katika fi ndani, yani ndani ya kitu. Famathalan fi au mathalan hadhihi sayara sayaratu fiha saiqun wa rakibun
Saiqun
fiha
wa rakibun.
Fi dakhil ndani fi alha yarjiu ila sayara, badili ya kurudi kutaja gari kwa mara ya pili, hadha yahullu mahalla sayara, hii inachukua nafasi ya gari. Fiha fi tilka sayara saiqun wa rakibun fiha, lianna asayara muannath, sababu sayara ni cha kike. Wa alamatu tanith hiya ta, na alama ya kuonesha kwamba kitu hichi ni cha kike taul marbuta, taul marbuta, ta iliyojifunga. Ili kuweza kujua kitu hichi cha kike, Waarabu waliweka alama ya taul marbuta, laysa taul maftuha, sio taa iliyofunguka, marbuta iliyofunga. Hadha albayt, hadha albayt fihi idha kana mudhakkar, ikiwa ni ya kiume, lianna albayt mudhakkar laysa fihi taun marbuta, hakuna taun marbuta.
Fihi.
Hadha albayt fihi ummi wa abi, fihi, fiha, fihi, fihi. Hadhani baitani, hadhani baitani fihima, fihima, fihima kahrabai, kahrabau. Hadhani baitani fihima kahrabau. Fihima, la taqul fiha wala fihi, fihima, kwa sababu ni mbili, nyumba mbili. Fihima, hadhani baitani fihima kahrabau, fihima ainani tajriyani, katika Qur'ani fihima ainani nadhakhatani, fihima ainani tajriyani, fihima kahrabau. Hizi nyumba mbili ndani yake, katika hizo nyumba mbili, badalan an taqula baitani, badala ya kurudia kusema fi baitani, fihima kahrabau. Hadhani baitani fihima, hima mbili hizo katika huma kahrabau. Afikum.
Afikum muallimun, afikum muallimun, hadha istifham, hal fikum, hal fikum muallimun. Hii na hii ni moja. Hal fikum muallimun, hal fikum, afikum, afikum muallimun, afikum ma maanahu, manake
Je, wewe mwalimu?
fi
Je, kuna mwalimu? Kuna mwalimu ndani?
Fikum antum, antum unawasemesha watu
Kuna walimu? Je, kuna walimu ndani?
eh? Umewapata watu wako kigrupu hapo wamesimama, afikum muallimun,
Je, miongoni mwenu kuna mwalimu?
ndani yenu, kati yenu kuna mwalimu, yani humo ndani fikum, fikum, afikum muallimun, je, ndani yenu humu kuna mwalimu? Kwa hiyo unapowapata watu wamekaa, watakuwauliza kama humo ndani kuna mwalimu au kuna mtu fulani. Afikum, afikum, fi dakhilikum, je, ndani mwenu humo katika mazingira mliona, afikum muallimun, je, mna mwalimu? Afikum muallimun, je, mna mwalimu ndani yenu? Fikum, mithalu fikum. Au ukawapata ni wawili waliosimama, afikuma muallimun, afikuma muallimun, je, ndani yenu nyinyi wawili kuna mwalimu? Kati ya nyinyi wawili kuna mwalimu? Afikuma, Afiki ikiwa ni mwanamke, afika ikiwa ni mwanamume. Afika kitabu, je, una kitabu ndani yako? Una kitabu? Au afika alfulus, wewe ndani yako, ndani ima katika mfuko una pesa. Fina, fina ndani yetu, fina muallimun, ndani yetu kuna mwalimu. Fina katika nahnu. Fihinna, ndani yao ikiwa ni wanawake wengi. Fihinna, fihinna Khadija, ndani mwao mna Khadija. Fihinna muallimatun. Fikunna ikiwa unawasemesha. Afikunna mudarrisa, afikunna muallima, je, ndani mwenu kuna mwalimu? Idhan fiha asharatu muallimin, ndani yake, ndani ya hiyo ha inarudi ila madrasa. Naam.
Ndani yake kuna walimu 10 na mwalimu mkuu.
Laha, laha, lahu, lahuma, lahum, lana, li, lakum, lakum, lakunna, lahunna. Thumma laka, laki, lakuma. Naam, ni kama kimilikishi, unamilikisha ina laha, anayo.
Yarhamukumullah.
Idha kana almar'a, ikiwa ni mwanamke au kitu cha kike au vitu vingi visivyo na akili, vitu vingi visivyo na akili, mfano masjidun, Ni msikiti mmoja. Inapokuwa nyingi ni masajidu. Masajidu. Kwa vitu vingi ambavyo havina akili kama ubao, vikiwa vingi vinaingia katika hali ya kike, vyote katika lugha ya Kiarabu. Kullu aljamu muannath, kila wingi wa vitu visivyo na akili ni vya kike. Kwa hiyo sema masajidu, utasema hadhihi masajid, hadhihi, useme hadha, hadhihi masajid, hadhihi almasajid, hii misikiti, laha musalluna, hii misikiti inayo wenye kuswali. Laha musalluna, laha. Faslun, ndio imekuja faslun ni darasa moja, zikiwa nyingi ni fusulun. Kwa hiyo imekuwa ni ya kike tayari, utasema laha, useme wa fiha laha fi hadhihi alfusul, haya madarasa laha, useme lahu. Lahu ni ya kiume. Kwa hiyo vitu vingi vikiwa sayarati, saburati, alkarasi, viti vikiwa vingi, unatumia alama ya kike, unatumia dhamairi ya kike au ishara ya kike. Hadhihi, sema laha, inayo. Kwa hivyo ha inatumika kwa mmoja mwanamke au kimoja cha kike au vingi visivyo na akili, utatumia ha. Laha. Maryam laha kitabu. Maryam laha kitabu. Maryam ana kitabu. Tunaposema Waislamu wana Qur'ani, tutasemaje? Waislamu wana Qur'ani. Waislamu wana Qur'ani.
Almuslimuna laha alquran.
Useme laha. Laha ni ya kike, umewafanya lahu ni mmoja,
Lana.
lana ni nuni sisi.
La
Lakum unawasemesha ni lahum.
Lahu.
Almuslimuna lahum kitabun, lahum Qur'an. Waislamu wana Qur'ani, lahum. Nyinyi mna dini, utasemaje? Nyinyi mna dini.
Lana.
Nyinyi, anza kwanza nyinyi, dhamiri ni anta, anti, antum ni ipi?
Antum lakum din.
Antum, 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 antum lakum, lakum dinu, waliya, waliya, waliya dini, na mimi na dini. Lakum, tumia lakum kama unawasemesha lakum, lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini na wali, wali na mimi nayo dini.
Lakum dinukum waliya din. Lakum din.
Lakunna ikiwa ni wanawake nyinyi unawasemesha, lakuma ikiwa ni wawili unawasemesha, laka, la, laka. Unapotaka kusema je, una kitabu, unamuuliza mwanamume, utasemaje? Je, una kitabu?
Ya kitabu.
Je, je, je huwa ni i au i?
Hal laka kitabu?
Hal
Laka kitabu?
hal
Kitabu.
laka kitabu? Je, una kitabu? Hal laka kitabu?
Hal laka kitab.
Laka, hal laka kitabu au alaka.
Unatumia hal au utumie a. Alaka, alaka kitabun, alaka kitabun. Kama ni mwanamke alaki, je, wewe una kitabu? Alaki. Idhan litamlik, lamu hiyo ni lamu ya kumilikisha ya kwamba inayo. Li abun walaka abun, li abun walaka abun, li abun, mimi nina baba. Li abun, li abun, mimi nina baba. Li abun. Li abun, li abun walaka, walaka abun, walaka abun, li abun walaka abun, mimi nina baba na wewe una baba. Hiyo li ninayo mimi au ni yangu pia. Hadha qalam li, hii kalamu ni yangu. Hadha alqalam laka, hii kalamu ni yako, unamilikisha. Hadha alqalam lana, hii kalamu ni yetu, lana. Hadha alqalam lahum, hii kalamu ni yao. Au hadha alqalam lakuma, hii kalamu ni yenu nyinyi wawili. Naam, istamir.
Ustaz, wanyama waingia katika grupu gani?
Naam, hawana akili
Unatumia katika grupu kutokuwa na akili.
ikiwa ni wengi. Mfano itategemea na mnyama mwenyewe ni wa kiume au wa kike. Mfano asadu, hiyo tayari ni wa kiume. Kwa utasema hadha asadun, hadha asadun. Baqaratun ya kiume au kike?
Ya kike.
Ya kike, kwa sababu ina taa marbuta. Utasema hadhihi baqaratun, baqaratun. Kwa hivyo unaposema hadha al-asadu, asadu lahu, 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 hu, kwa kuwa ni wa kiume. Asadu lahu sha'run kathirun fi unuqihi. Hadha al-asadu lahu sha'run kathirun fi unuqihi. Hii pia kuonesha ni wa kiume. Maana mama na hadhihi jumla,
Huyu simba ana manyoya mengi kwenye shingo yake.
huyu simba ana nywele nyingi katika shingo lake. Unukihi, shingo lake huyo, inarudi hii badala ya kutaja tena shingo la simba, unukihi. Kama ni wa kike, mfano ni ng'ombe, hadhihi baqaratu laysat laysa laha sha'run kathirun Kathirun fi unuqiha, unuqiha. Unaona, idha kanat muthanna muannath, ikiwa ni ya kike. Hadhihi albaqara laysa laha, laysa laha, ha lahu, hu ni ya kiume, ha ya kike, mpaka kwa wanyama. Sha'run kathirun fi unuqiha. Ibrahim, mama na hadhihi jumla. Hadhihi albaqaratu laysa laha sha'run kathirun fi unuqiha.
Huyu ng'ombe ana manyoya mengi kwenye shingo,
Kwenye shingo lake. Naam, naam, kwenye shingo lake.
kwenye shingo lake.
Tayeb, walakin idha kana hayawanu kathira, wanyama wanapokuwa wengi inaingia ni kwa sababu wanyama ni viumbe hawana akili. Mfano ikiingia katika wanyama wengi hawana akili wanaingia katika kike. Asad, asadu ni mmoja, wakiwa wengi wanaitwa usudun, usudun. Sasa wakiwa wengi kama vile masajid, tumesema vitu vikiwa vingi havina akili inakuwa ni ya kike. Hadhihi usudu, hadhihi al-usudu, usudu laha sha'run kathira fi unuqiha, inakuwa ha. Kwa hivyo wanyama ikiwa ni wengi wao wanahesabika ni wa kike wote. Ikiwa ni wengi basi unatumia alama ya kike ya ha, usitumie lahu, lahu. Naam. Aha, istamir. Laha,
La
laha su, bali itakuwa kasra, inaitwa mudhafu ilayhi, aliyeegemezewa. Allah, kitabullahi. Hadha kitabu, hadha kitabu Muhammadin, tunamwegemezea. Hadha kitabu Muhammadin, hichi kitabu cha Muhammad. Hadha kitabu Muhammadin, kitabu Muhammadin. Kitabullahi inaegemezwa. Dauratu miyahi imekuwa mudhafu ilayhi. Dauratu sehemu za nini inaegemezewa maji, kwa hivyo imekuwa maji. Masjidu Llahi, Masjidullahi, msikiti wa Mwenyezi Mungu. Llahi inakuwa kasra. Kwa hiyo unapoegemezea qalamu salimi, qalamu salimi, hadha qalamu salimi, salimi, hadha qalamu saidi, di inakuwa kasra, ndio maana hapo miyahi. Lakini kama ingekuwa hivyo tungerudi ikawa miyahu. Kwa hiyo sasa ustadi hapa tumeandika miyahu, alafu hapa imeandikwa miyahi. Hapa imekuja kwa sababu ya mudhafu ilayhi. Hayo maji yameegemezewa sehemu yake, sehemu ya maji, dauratul miyah, sehemu panapotumika maji. Kwa hiyo imeandikwa miyahi kwa sababu huwa pana mabomba, kuna mfereji huu, kuna mfereji huu, kuna mfereji huu. Sasa ndio maana yote inaitwa miyahu kwa wingi. Naam. Istamir Sheikh Siraj, Sheikh Ibrahim wa maktab.
Wamaktabatu na library waqaatu ijtimai na holi ya kukusanyika.
Wa maktab.
Wa maktabu ofisi. Wa ghurfatu alistikbali na chumba cha mapokezi.
طيب اقرأ شيخ أمور.
وحجرة
وخارج
وخارج المدرسة أشجار عالية وميدان
التفسير. وخارج المدرسة أشجار عالية.
Na sehemu ya kutokea madrasa kuna mti Nje ya madrasa kuna mti
Nje. Ashjar ni wingi,
miti, kuna miti aliyatu mikubwa ama mirefu.
na mirefu.
Wa maidanu likurati alqadim qadam, na uwanja wa mpira wa miguu.
Qadami.
Ana uhafidhu ala alashjari wala aqta'uha, mimi nahifadhi. Ana uhafidhu ala alashjari wala aqta'uha, mimi na hifadhi ama
Ni sawa.
nahifadhi ala alashjari, katika mti mrefu.
Uhafidhu na hifadhi, yani nalinda, nachunga, nahifadhi. Ala alashjari, kwa miti.
Kwa miti mirefu wala
Sio mirefu, hakuna mirefu, miti tu. Mimi nalinda miti tu fupi.
Wala ana wala aqta'u wala sikati. Ana uhibbu mualliman, mimi nampenda mwalimu wetu.
طيب Sheikh Siraji اقرأ.
Wa ahtarimuhu kathiran,
Na mheshimu.
Namheshimu sana. Ana ajlisu, na ninakaa fi ana ajlisu fi maqaidi, na ninakaa katika benchi langu.
في الأمامي.
Amamihi.
أمامي.
Amami pamoja
Miji amami
أمامي.
amami
enda mbele.
na mimi.
Mbele.
أمامي.
Amami mbele.
في المقعد الأمامي.
Fi makari amimi, nakaa katika benchi la mbele.
طيب يكفي. اقرأ شيخ رمضان.
Wajlisu bijiwari asdikai.
ويجلس بجوار أصدقائي سالم وسعيد ورمضان.
Wajlisu na naketi.
Ingekuwa wa a, ingekuwa ni wewe.
Na wanakaa bijawari yi Bijiwarihi
Bijiwari. Asdiqai.
asdikai, marafiki zangu.
Bijiwari.
Karibu yangu.
Karibu yangu asdikai, marafiki.
I narudi kwako. Asdiqai, marafiki.
Rafiki zangu. Salim.
Ibda aidan wayajlisu bijiwari.
Wajlisu bijiwari, unakaa
Na wanakaa. Anakaa, wanakaa
na wanakaa bijiwari
karibu yangu.
Karibu yangu asdikai, marafiki zangu. Salimun wa Said wa Ramadhan, Salim na Said na Ramadhan.
Fasli lahu khamsu nawafidhi.
Fasli
Fasli katika darasa letu, katika darasa langu, khamsu nawafidhi,
darasa langu, lahu khamsu nawafidh,
lahu khamsu nawafidhi, ndani yake kuna
Madirisha.
madirisha.
Nina fasli lahu, darasa langu inayo.
Darasa langu lina madirisha matano. Wa babun wahidun.
Tayib, fi lughati al-arabia unapotaka kutaja idadi ya kitu tabdau bil adad, unaanza kutaja idadi, sio kama Kiswahili unaanza kutaja idadi ya kile mfano li khamsu shilling, shilling, li khamsu shilling, shilling, li khamsu shilling, li khamsu, nina. Sasa unataja idadi kwanza, kisha utataja hicho ulicho nacho. Sio kama kwa Kiswahili mimi nina shilingi 5, sio fahamiana?
Naam.
Hiyo 5 inakuwa mwisho. Unataja hicho ulicho nacho, alafu unataja idadi. Bila arabia unaanza idadi, unaanza idadi alafu ndio maana unapokuwa unatafsiri Qur'ani huwezi ukatafsiri neno kwa neno. Qur'ani haitafsiriwi neno kwa neno kwa Kiswahili. Eti vile imeandikwa, mfano tutafsiri li khamsu shilingi, li ninayo 5 shilingi, ninayo 5 shilingi. Sasa itakuwa nina shilingi 5, nina shilingi 5. Walakini bil arabia li khamsu shilingi, li khamsu shilingi. Kwa hiyo ninapokuambia hebu sema nina nyumba 10, nina nyumba 10. Sasa useme li baitu ashara. Kwa hiyo nataka iende kama Kiswahili haiendi. Useme li nayo bait nyumba ashara 10. Li asharatu buyuti, nina nyumba 10, nina nyumba 10. Tabdau bil adad thumma tadhkuru al-ma'dud, kisha unataja hicho kilichohesabiwa. Lidhalika una fasli, darasa langu, lahu khamsu nawafid, lina madirisha matano, alafu narudi huku. Tayeb.
Wa babun wahid, na mlango mmoja.
Tayeb, Sheikh Qasim,
Wa muallaku alaljundani, na akabandika katika ukuta adadu min allahawati,
Lawhati.
na
idadi ya
idadi ya notice board,
lauhati. Lauhati tusema ni zile notice board zile za matangazo.
idadi ya notice board. Maktabu fi wahidat, maktubu fi wahidat, na ofisi moja na library moja, na imeandikwa neno moja
Maktubu, maktubun imeandikwa, fi wahidatin minha, katika moja kati ya hizo,
katika moja katika hizo Alkenya watwani, Kenya ni nchi,
watani,
watwani,
umejiegemezea.
Kenya ni nchi yangu. Ana mimi wa zamlai marafiki zangu nunadhafu
Faslana.
faslana.
Tuna.
Mimi na marafiki zangu tunasafisha kila siku, kila yaum.
Faslana.
Faslan kila yaum, tunasafisha kila siku.
Nini? Faslana. Faslu tulisema
Darasa.
Faslana itakuwa darasa letu.
Madarasa yetu.
Tunasafisha darasa letu kila siku.
Naam.
Ana masrur jidda, mimi niko na furaha sana. Bimadrasatina, na madrasa yetu.
Mashallah. Mashallah tumemaliza. Tutafanya zoezi kesho inshallah kwa hii karatasi. Kwa hivyo itikieni vizuri, tutafanya zoezi nione kama tumefahamu vizuri inshallah.